Natumai Jumapili imekuwa njema kwako mtazamaji wa Clouds TV. Nikukaribisha sasa katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Serikali imesema itawachukulia hatua za kinidhamu ikiwa ni pamoja na kuwafukuza kazi walimu wote watakaobainika kushiriki udanganyifu katika mtihani wa taifa wa darasa la saba ambao umefanyika mwaka huu. Doto Bahemu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Pakistani ni moja kati ya mataifa ambayo miaka ya nyuma udanganyifu wa wanafunzi katika mitihani ulikuwa ni wa kiwango cha juu, na hii ni miongoni mwa njia za udanganyifu zilizofanywa na baadhi ya wanafunzi kwenye chumba cha mtihani.
These young students defy all rules and regulations. Students copied exam answers using their guidebooks right under the nose of the invigilators.
Pasipo kusubiri serikali kuingilia kati hali hiyo, walimu wa taifa hilo walisimama kidete kupambana na hali hiyo, kama anavyobainisha mwalimu huyu.
साहब को बात बता दी है कि आप वापडा वालों को बोले कि इम्तिहान टाइम के दौरान load shedding न हो।
Wanafunzi wetu ni watukutu sana na wanatumia kila aina ya mbinu ili waweze kupata matokeo mazuri kwenye mitihani yao, lakini sisi kama walimu tunajaribu kupambana nao wasitumie mbinu chafu.
सब टीचरों को, इंटर स्टूडेंट को, सबको बोल दिया है कि कोशिश करें नकल न हो।
Nchini Tanzania juma hili Baraza la Mitihani la Taifa lilitangaza matokeo ya mtihani wa taifa darasa la saba uliofanyika mwezi Septemba, ambapo baadhi ya walimu wamedaiwa kushiriki udanganyifu ili kuwasaidia wanafunzi kufaulu.
Mwalimu mkuu akishirikiana na wasimamizi waliharibu mtihani wakati ukifanyika, wakaandaa majibu na wakawapatia wanafunzi wa shule yao.
Hali hiyo imeonyesha kuwatia wasiwasi baadhi ya wananchi, ambapo wamesema inaweza kusababisha kupatikana kwa wataalamu wa kada mbalimbali hapa nchini wasiokidhi vigezo.
Mimi nafikiri itaathiri kwa sababu hatutakuwa na wataalamu ambao, kwa mfano, mwanafunzi anatakiwa asomee science au arts, lakini kulingana na majibu atakayopewa na mwalimu, kwa hiyo hatutapata taaluma ambayo anaitaka.
Naishauri serikali iwe kipaumbele au iangalie wizi huu usiendelee tena kutokea katika mashuleni, labda katika walimu wanaowaibia wanafunzi mitihani, ili wanafunzi wapate kufika mbali.
Je, nini kauli ya serikali kuhusu walimu wanaodaiwa kushiriki vitendo hivyo?
Walimu wote ambao ni dhahiri shairi wameshiriki katika kufanya udanganyifu watachukuliwa hatua za kinidhamu, kwa sababu ziko taratibu kwamba imegundulika kumefanyika udanganyifu. Sasa katika kumchukulia hatua mwalimu kuna taratibu zake, lazima ufuate hatua kwa hatua, lakini kimsingi watachukuliwa hatua za kinidhamu, na naamini ikiwa ni pamoja na kufukuzwa.
Naibu waziri huyo wa elimu amebainisha kuwa vitendo vya udanganyifu katika mitihani havisababishwi na uzembe wa serikali katika kusimamia mitihani.
Serikali imekuwa ikijitahidi kwa kila hali kudhibiti, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba mitihani inatungwa katika sehemu ambayo ina udhibiti wa kutosha, lakini hata kupaki ile mitihani kwa udhibiti wa kutosha, namna ya kuisafirisha mpaka kuifikisha kwenye shule. Na ndio maana sasa hivi unakuta kwamba sasa mitihani inaanza kuleta hali ya udanganyifu katika maeneo husika, lakini sio huko ambako inakuwa imetokea. Hii yote ni kutokana na udhibiti.
Kila mwanataaluma anapaswa kulitolea macho jambo hili ambalo ni dhahiri linakwenda kutengeneza kizazi mbumbumbu kisicho na uweledi katika masuala mbalimbali.
Unapompa mwanafunzi majibu humjengi, unamharibia maisha yake. Licha ya sheria ya ardhi ya vijiji kukataza ugawaji wa ardhi zaidi ya hekari 49 kwa mwekezaji, kijiji cha Kiwege kata ya Ngelengele wilaya ya Morogoro yenyewe hicho kijiji kimekiuka sheria hiyo baada ya viongozi wake kugawa zaidi ya hekari 15,000 kwa wawekezaji kinyume cha sheria. James Liatu ambaye yuko huko mkoani Morogoro, yeye ametuandalia taarifa ifuatayo ambayo hapa inasomwa na Saleh Masud.
Kijiji cha Kiwenge chenye zaidi ya wawekezaji 20 ambao kila mwekezaji mmoja amepatiwa kati ya ekari 500 hadi 1000 kinyume na taratibu, huku baadhi ya wawekezaji wakishindwa kuyaendeleza maeneo hayo. Ni dhahiri kuwa kama utoaji wa ardhi kiholela utaendelea kwa kiasi hiki, ipo hatari ya kukosekana kwa ardhi kwa vizazi vijavyo. Ni ipi sababu iliyopelekea viongozi kugawa ardhi kiholela?
Maana tulikuwa tunagawa, kwanza labda niseme uelewa ulikuwa ni mdogo. Kilichotusababisha ni kwamba uelewa mdogo, elimu ni ndogo.
Ina maana huko nyuma ilikuwa kidogo elimu ndogo. Yaani kwa sasa hivi tulikuwa tunaomba, au mimi naomba nikiwa kama kamati, nataka elimu nipate kwa kina na mimi niimwage hadharani kwenye mkutano mkuu wa wananchi wote.
Hali hiyo inapelekea mtandao wa jamii na usimamizi wa misitu Tanzania MJUMITA kupitia mradi wa mkaa endelevu kufika kijijini hapo kwa ajili ya kutoa elimu bora ya ardhi.
Lengo ni kwa ajili ya kuwapa fursa wananchi pamoja na wadau wengine waweze kutoa dukuduku zao au kero zao ambazo mara nyingi wanakosa sehemu ya kuzisemea. Ndio maana tunawaunganisha na hawa watu. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo mmeipata nyinyi kama wananchi wa kijiji cha Ulaya Kibaoni, basi muweze kuitumia.
Yaani wananchi wanakeuka taratibu. Kwa sababu ninachosema kwamba wanakeuka taratibu nina maana. Kuna mwananchi mwingine anatafuta tajiri wa kununua shamba bila kuonana na kamati, na anaenda kule anampimia mpaka heka 200 na anasema kwamba ni za familia, na hapo kamati hatujui wala hatuendi kuzihakiki.
Clouds TV imemtafuta mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Morogoro Sudi Mpili ambaye anatolea ufafanuzi suala hilo.
Kwenye kila kikao tunasisitiza, kwa sababu hii ni kelele za kila kijiji. Kila kijiji kina shida hii, na tumewasisitiza wawekezaji wanaokuja kwa namna yoyote ile, nyinyi watendaji wa vijiji muwe makini sana, msiwakubalie, mturudishie sisi, mwambieni wewe umezidi hapa, rudi, fuate tu taratibu wa sheria.
Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imesema tayari imepeleka fedha za mikopo za wanafunzi wa mwaka wa kwanza 20,391 kati ya wanafunzi 25,717 wanaostahili katika akaunti za vyuo vyao pamoja na taasisi nyingine zinazohusika, huku ikiwa katika hatua za mwisho kukamilisha mchakato huo. Doto Bahemu ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Sofia Kesi.
Kilio cha binti huyo ambaye ni yatima kinatokana na kuwa njia panda baada ya jina lake kutochaguliwa katika wanafunzi wa mwaka wa kwanza wa chuo kikuu wanaostahili kupewa mikopo. Mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo Abdul Razak Badru amesema tayari bodi hiyo imepeleka 90% ya fedha zinazotakiwa kwa ajili ya mikopo katika akaunti za vyuo, huku akitaja vigezo vilivyotumika kuchagua wanafunzi wanaostahili mikopo mwaka huu.
Kigezo kimojawapo ni kuna kitu tunakiita uhitaji, na huu uhitaji tunautizama katika makundi kadhaa. Kwa mfano tunatizama uhitaji wa watu ambao wale waombaji ambao ni mayatima.
Clouds TV ikafika katika chuo kikuu cha Dar es Salaam ili kujua hali hiyo kwa sasa.
Lakini hali ni mbaya sana kwa sababu juzi chuo kikuu cha Dar es Salaam tumepokea majina takriban 3072 ambao ndio wanadai ni wanafunzi ambao wana vigezo vya kupata mkopo. Lakini hata hawa wanafunzi ambao ni 3072 ambao wana vigezo vya kupata mkopo mpaka sasa hivi hawajaingizwa fedha zao.
Pamoja na ufafanuzi wa vigezo uliotolewa na bodi ya mikopo, baadhi ya wanafunzi ambao ni yatima wamelalamikia kutotendewa haki na kujikuta wakiangua kilio mbele ya kamera ya Clouds TV.
Nimekuja hapa tokea tarehe 8, nilikuwa nategemea nikifika hapa nitapata mkopo. Mimi siwezi kusoma bila mkopo, naombeni msaada, mimi siwezi.
Sasa sijui hatima yangu inaishia wapi, na familia yangu haina uwezo, kwamba nilikuwa nategemea maybe elimu labda ndio hiyo mkombozi wangu katika maisha yangu, na nilijua kwamba mimi labda sina familia, baba sina, mamangu hana uwezo.
Katika mwaka huu wa masomo, serikali imepanga kutumia jumla ya shilingi bilioni 483 kutoa mikopo kwa wanafunzi 93,295 wanaoendelea na wanafunzi 25,717 wa mwaka wa kwanza.
Asante Sofia Kesi pamoja na Doto Bahemu. Mtu mmoja amefariki dunia na wengine 10 wanaelezwa kujeruhiwa baada ya basi la Safari Njema lililokuwa likitokea mkoani Dodoma kuteketea kwa moto baada ya kugongana uso kwa uso na lori eneo la Kimara Stopover jijini Dar es Salaam. Godfrey Kusolwa anakuja na taarifa kamili.
Basi la Safari Njema lililokuwa likitokea mkoani Dodoma kuja jijini Dar es Salaam limepata ajali baada ya kugongana uso kwa uso na lori lililokuwa limebeba saruji katika eneo la Kimara Stopover jijini humo na kuteketea kwa moto. Clouds TV imezungumza na kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Suzani Kaganda, amekiri kutokea kwa ajali hiyo na kubainisha kwamba hadi sasa Majeruhi ambao wamepatikana ni 10 pamoja na maiti ya mtoto mmoja.
Niseme tu majeruhi so far ambao bado wako hospitali ni 10, 6 walichekiwa wakaondoka, na mpaka dakika hii ni mwili wa mtu mmoja ambao umetolewa. Kwa maumbile anaonekana ni mtoto. Niseme tu hali ni shwari, lakini barabara bado imefunga kwa sababu magari haya yalikatiza.
Aidha, Kamanda Kaganda amebainisha chanzo cha ajali hiyo.
Chanzo ni hiyo ajali, kwa maana ya kibini kuigonga lori na moto kushika hapo hapo baada ya lori kugongwa, amini kuigonga basi. Kwa hiyo moto ni kutokana na hiyo collision. Mpaka dakika hii tunawatafuta wamiliki wa magari ili tuweze kupata idadi kamili ya watu waliokuwa kwenye basi, aidha na wamiliki wa lori, kwa sababu bado hatujaweza kuwapata.
Miongoni mwa mashuhuda wa tukio la ajali hiyo, Salehe Mzee amezungumza na Clouds TV na kueleza namna ajali hiyo ilivyotokea majira ya leo alasiri.
Inasadikika kwamba kuna baadhi ya watu ambao walishindwa kutoka kwenye gari, kwa hiyo inaonekana kwamba wameteketea na moto, lakini pia wananchi wanalaumu serikali kwamba gari ya zima moto kwamba ilikuwa limechelewa kufika, lakini pamoja na hivyo kwamba kuna gari moja ilikuwa limekuja, gari la kampuni binafsi ya security limefika hapa, lakini pamoja kwamba kuchelewa watu wakaona kwamba limechelewa, kwa kulipiga mawe, kwa hiyo likaamua ligeuze liondoke zake.
Uongozi na wafanyakazi wa Clouds Media unawapa pole wote waliopatwa na majeraha katika ajali hiyo, na Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina.
Poleni sana majeruhi, tunawaombea mpone haraka. Serikali inatarajia kuunda kamati itakayohusisha wizara tatu kwa ajili ya kulipatia ufumbuzi tatizo la wananchi waishio ndani ya hifadhi ya msitu wa Isawima wilayani Kaliua mkoani Tabora ili kuinusuru hifadhi hiyo kutokana na uharibifu mkubwa wa misitu ambao unaendelea. Taarifa ya Ntibashima Edward inasomwa hapa studio.
Akiwa njiani kuelekea Ufulanga, waziri wa ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba, msafara wake ukazuiliwa na kisha ombi hili likatolewa.
Hifadhi ya taifa, wale ambayo ilitengewa bilioni 1 wameondolewa na tayari sasa wameanza kurudi, wote wameshakwisha kurudi. Tumeshindwa kuelewa hii chenchi ya kuharibu dola serikali, nenda rudi, na nyinyi mnajua sasa kwa kuwa umefika na kuomba utusaidie. Kwa nini tunakosa mvua za kutosha?
Basi safi, nipe mkono.
Baada ya ombi hili kutolewa, safari ya kuelekea eneo la Ufulanga ambalo bado sio rasmi ikaendelea. Mara baada ya kufika Ufulanga, wananchi wa eneo hilo wakapewa fursa ya kuzungumza na ombi lao kubwa likawa ni kutafutiwa eneo ili waweze kuendesha maisha yao.
Sisi hatuna ukaidi wa kusema kwamba tukatalie. Hiyo tunaiomba serikali ituwie radhi na watuangalie sehemu ya kukua kwamba sisi tuende wapi, watu tuliomo humu, na wakati tuna muda mrefu.
Hatukatai kutoka eneo hili, isipokuwa kinachotuponza ina maana hatuna ramani ya kwamba tunaelekea wapi. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji mweze kutusaidia kama viongozi ili mtupatie eneo la kuweza kukaa, maana uelekeo wa eneo tulilokuwa tunakaa tulishaipoteza.
Baada ya ombi hilo, haya ndiyo majibu ya Waziri Makamba kwa wananchi hao.
Na itakuja kamati huku maalum ya wizara tatu imeundwa kwa ajili ya kuangalia changamoto kama hizi, na watu ambao wanakaa maeneo wasiostahili basi wakae wapi na watafutiwe eneo gani. Hilo litafanyika na sisi tutaomba wafike hapa wasikilize nani hiyo kamati.
Waziri Makamba leo anatarajia kuhitimisha ziara yake mkoani Tabora na tayari kuelekea mkoani Dodoma kuendelea na ziara ya kuangazia changamoto za kimazingira ndani ya mkoa huo.
Na taarifa hiyo kutoka mkoani Tabora inatufikisha mwisho wa habari Tanzania. Na sasa hebu tumuone Mwewe ameelekea maeneo ya wapi.
Halmashauri ya wilaya ya Kilosa, mpo? Leo Mwewe ametua kwenye wilaya yenu. Kilichomfanya Mwewe atue katika wilaya yenu sio kwa ubaya, la hasha. Kazi ya Mwewe sio kukosoa peke yake, wakati mwingine anatoa pongezi panapostahili kupongezwa. Sasa kilichomshusha Mwewe hapo ni hii bustani yenu muliyoipendezesha na ikapendezesha ofisi yenu. Umeiona eh? Maua yamepangiliwa vizuri, Mazingira safi na ya kuvutia. Kwa ufupi, mwewe amefurahishwa mno na utunzaji huu wa bustani yenu. Mwewe anawashauri muendelee kutunza sehemu nyingine na kuwashauri wenzenu wa wilaya nyingine waige mfano wenu. Sasa ili ofisi zenu zizidi kupendeza zaidi, mwewe anashauri pia mpande na ukoka ili kuzidi kupendezesha ofisi yenu. Kutoka ofisi za halmashauri wilaya ya Kilosa, mwewe amefurahi, amefurahishwa na bustani. Anaruka zake mwewe huyo.
Hiyo ndiyo kazi yake Mwewe. Na sasa tupate mapumziko kidogo, muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.